Habarini za mchana wanafikra. Kwa majina naitwa Adam Hamza Mrisho. Nimewasilisha kitu ambacho in my opinion na I believe ni kwamba ni kitu ambacho ni we need to invest in, na ni kitu ambacho imekuwa my personal interest for a long time, ambayo ni kujifunza lugha. Sasa nataka niulize swali dogo. Imagine upo nchi ya a foreign nation. Inaweza ikawa ni Misri, inaweza ikawa anywhere, Ufaransa, any somewhere, afu unataka msaada. Na I'm assuming hapa labda tunajua we at least bilingual, tunajua labda Kiswahili na Kiingereza. Lakini mtu unayezungumza naye pengine hajui lugha zote mbili. Kwa hiyo unajikuta upo kwenye dilema, hujui kuomba chakula unaombaje, assume pia mtu hajui sign language, ishara, lugha ya ishara. Huwezi kusema tu yani it would be weird. Huwezi kuulizia for directions, bwana nataka niende sehemu fulani, huwezi. Yani kupata msaada inakuwa ni shida. But imagine the opposites. Ile lugha not necessarily fluent, lakini unaijua to a certain extent kiasi ambacho bwana nataka nifike sehemu fulani. Kwanza unakuta yule mtu anakuwa ana acknowledge the fact kwamba huyu foreigner amechukua the necessary steps ya kutaka kujifunza lugha. Na kasi ya dunia inavyokwenda sasa hivi, wanasema the earth is a small village, kwamba watu wako more interconnected. Asante. Watu wapo more interconnected. Tukiangalia mfano hapa nchini, ukipita mitaa ya Mikocheni sasa hivi kuanzia around Palm Village kuja Mayfair Shoppers, pengine labda ni Wachina wanaanza kuja. Ukipita mitaa ya Kariakoo, Wahindi na Waarabu. Kwa hiyo unakuta kuna certain gap kwamba from us kuna haja ya kujua lugha, ya kujifunza lugha, kwamba inakuwa sasa not necessarily just a hobby. Maana watu usually do kwenye CV zetu, kwenye hobbies, learning languages. Katika karne ya sasa hivi ya 21 unakuta ni kitu ambacho ni skill muhimu ambayo mtu inafaa upaswe kuwa nayo. Kwa hiyo at first glance it might just seem like you're just adding a new skill, but it's just more than that. Uzuri wa kujifunza lugha, it helps you to connect with people. Kwa sababu language is the bridge between people. Imagine meeting someone from another country and being able to speak to them with their own language. The conversation becomes more natural, trust builds, and friendships become more easier to form. Hii mkiona hii picha, kwanza mnaweza mkadhania kwa haraka haraka mnadhania ni wapi labda. Of course, kwa sababu labda pengine umeona hawa eh? Of course hawa ni Waturuki, lakini huko sio, hapa sio Uturuki. Pia sio hapo. Hapa ilikuwa ni Madina. Umeona? Na specifically hii siku nilikuwa tu nimekaa, afu sijui labda I think tuligongana, nilikuwa nimegongana nao bahati mbaya. Nikasema tu problem yok. Ni Kituruki meaning no problem. Yaani kitendo cha kusikia tu vile yaani akajiwa na furaha fulani kwamba he, Türkçe biliyor musun? Unajua Kituruki na nini na nini? Of course namshukuru Mungu niliweza kusoma Kituruki for a couple of years, lakini nilivyoingia chuo nikaachana nayo. Lakini wakati na engage into conversations with huyu hapa, of course it wasn't perfect, lakini anaona the fact kwamba he is taking the necessary efforts ya kuongea lugha yangu. Not perfect, pronunciation might not be on par, lakini naye anachukua the extra efforts ya kujaribu kuelewa na kujaribu kukisema. Kwa hiyo unakuta kuna connections zinajengeka, urafiki, picha, waliridhia kupiga picha. Yeah. Next. Na pia uzuri mwingine wa kujifunza lugha, you gain access to more knowledge. Nowadays tunaona kuna vitabu unakuta original ni in Arabic, lakini ili wafikie watu wengi zinakuwa zinatafsiriwa, labda original in Arabic lakini inatafsiriwa kwenye lugha ya Kiswahili, Kiingereza, Kifaransa, ili wafikie watu wengi, mauzo yawe mengi na vitu kama hivyo. Lakini kuna kazi zingine unakuta that's not the case. Na hapo unakuja kukuta mimi kitu ambacho personally nimeobserve, mtaniambia wakati wa maswali na michango. Unakuta mtu ambaye anaisoma Quran, mtu ambaye anaisoma, mtu ambaye anajua Kiarabu, Na mtu ambaye anasoma tafsiri, namna wanavyoipokea kile kitabu, yani namna wanavyoielewa ule ujumbe ni tofauti. Kuna some words unakuta hazina translation ya moja kwa moja kwenye lugha ya Kiswahili au Kiingereza. Kwa unakuta inabidi utafute tu the closest word to it. Mfano, mimi nikiwa nasoma Quran, this is just my personal observation, katika majina ya Mwenyezi Mungu unakuta Mwenyezi Mungu Al-Ghafur, Al-Ghaffar, Al-Afu, At-Tawwab, in which ukiingia kwenye translations, Mungu akusamee, futa madhambi, Mungu akusamee, Mungu akusamee, au Ar-Rahman Ar-Rahim, Mungu wa huruma, most merciful, especially merciful. Lakini ukikaa na ambao wanaijua hii lugha unakuta unapata a very deep layered meaning, kiasi ambacho kuileta kwenye lugha unaamua tu kuitranslate as small as most forgiving, most merciful. Kwa hiyo by learning another language you are unlocking an entirely new library of knowledge. Yani ni maneno ambayo yanakuwa very layered. Na of course not necessarily related to knowledge, lakini pia kwa mfano hata hizi tamthilia zetu pia tunaangalia, another personal, my own observation, unakuta tamthilia ni ya Kiswahili alafu zile subtitles kwa chini unakuta kinachozungumzwa na kinachotafsiriwa sometimes sio tofauti, lakini unakuta haileti the same effect. Lakini pia career opportunities, unakuta ndo kama vile ulivyosema sasa hivi kuna influx ya so many foreigners, wa China, wa India, wa Turuki, wa Arabu and so many other nationalities, kiasi ambacho unakuta sometimes kuna kazi zingine, sio zote, lakini unakuta watakwambia having knowledge in Chinese is an added advantage. Mimi nimeongea na watu ambao wamesema yani sababu ya kukosa kazi unakuta alikuwa hajui Kiarabu, alikuwa hajui Kichina. Mimi nipo kwenye nini ya engineering. Kwa hiyo unakuta miradi mingi sasa hivi labda contractors ni wa China. Na unakuta kujifunza ile kazi ya engineering, unakuta anybody can be taught ile, and so long as una ile theoretical knowledge, kazi utakuja kufundishwa, kama ni sites, kama ni ofisini, utakuja kufundishwa. Lakini kama unajua lugha yao unakuta it's very easy kwa wao kukuchukua. And other jobs pia ambazo zinazalishwa ndo kama hivyo, unaweza kuwa translators kwa mataasisi kama UN, walimu wa lugha pia wanahitajika, French, Chinese, Arabic and the likes. Lakini pia it makes traveling more meaningful, kwamba hata ukisafiri, yani husafiri kwa uoga, kwamba instead of just being a tourist you become someone who can interact with local people, understand customs, ask questions and create genuine memories. Unakuwa na a boosted confidence kuliko unakwenda sehemu afu inabidi uwe na tour guide, kwamba kila kitu, hebu niulizie bwana, hiki kitu nakipataje, au niulizie moja mbili tatu. But if you know the language you can go by yourself. Bwana, na shida moja mbili tatu, nafanyaje? You create memories na the journey becomes much more fun. Lakini pia one of the most important one pia the brain benefits, kwamba through language learning you are strengthening your memory both short term na long term, kwa sababu inabi kwenye lugha, vocabularies and grammars, repeated exposure ya yale maneno, the rules of the languages, it improves your attention and focus, lakini it also boosts your problem solving skills, kwa sababu ni vitu ambavyo unakuta unconsciously inabidi ujue, unakuta unajua which tense nitumie. Huwezi kusema nitalala jana, nitalala mwaka jana. Umeona? Yaani vitu ambavyo kwa sababu tushazoea kuvifanya, kwa hiyo pengine hatuvi acknowledge, lakini you boost your problem solving skills but you allow your brain to become more flexible. Yaani kwamba instead of just speaking in your own native language you can switch. Mimi na mwalimu wangu kipindi niko O level alikuwa ananiambia akitaka kuongea kitu kwa mfano kwa Kiingereza, initially inabidi hicho kitu akifikiri kwa Kipare kwa sababu ni Mpare wa Usangi. Akishafikiria kwa Kipare inabidi akitafsiri kwenda kwa Kiswahili. Akishakitafsiri kwenda kwa Kiswahili ndo anakisema kwa Kiingereza. Kwa ile doing that repeat na huwezi ukadhania kwa sababu anaiongea English very good. Kwa hiyo akikwambia vile unajiuliza, ha, through repeatedly exposing yourself to doing that practice becomes possible. Kwa naomba nisaidie ku play this.
And found something that sounds like science fiction. They found Swedish researchers studied military language students and found something that sounds like science fiction. They found a measurable increase in cortical thickness in these students. What does that mean in plain English? It means their brains were literally growing. The areas responsible for language were getting physically thicker and stronger. And it doesn't stop there. After 3 months of learning a language, your brain isn't just getting stronger, it's getting more connected. Different regions start talking to each other like never before, creating this superhighway of neural communication. After 3 months of language learning, your brain is definitely different. So yes, 3 months of language learning doesn't just give you a new language, it gives you a strong brain with better focus, sharper thinking, and lifelong cognitive protection. And believe it or not, that's just the beginning.
Yes, na kuna research pia ilifanyika, wanasema kwamba watu ambao huwa na kawaida kujifunza lugha hata wakizeeka unakuta they are less likely to suffer from dementia early, ugonjwa wa kusahau, kwa sababu ile akili yake it's constantly ipo kwenye thinking. Lakini pia it changes the way you think, kwamba kila lugha has its way of describing emotions, experiences and the likes. As you learn new languages, you begin to notice ideas and perspectives that your native language may not express in the same way. Ndio ule mfano ambao nilikuwa natolea mwanzo kwamba unakuta kwa mfano Mwenyezi Mungu kwenye majina yake Al-Ghafur, Al-Afu, yo ambayo kwa sisi hapa in English society tunaweza kusema tu he just forgives, anafuta tu madhambi, lakini unakuta the meanings go way deeper than that. Au the same with Ar-Rahman, Ar-Rahim, kwamba Ar-Rahman labda ni huruma ya namna fulani na Ar-Rahim ni mercy translated within this context, kwamba labda Ar-Rahman ni huruma ambayo ni kwa viumbe wote, ambaye ni Muislam, sio Muislam, mnyama, asiyemwamini, anayemwamini. But Ar-Rahim ni ile huruma ambayo labda kwa wale Waislamu waumini pase. Yes. Bas baada ya ku share the few benefits of learning language, kuna common misconceptions na myths ambazo pengine tuziondoe. Ya kwanza wanasema I'm too old to learn a language. Sababu tushazoea kwamba katika watu wanaojifunza lugha haraka ni watoto, especially watoto wachanga, kwa sababu pengine wako fast catch maneno, lakini pia hawana mambo mengi. Na sasa hivi labda kwa sababu wengi hapa ni vijana na watu wazima, unakuta unasema unajikuta unakosa muda wa kujifunza lugha, unasema bwana, mambo mengi, afu sasa hivi umri umekwenda, lakini what matters most ni consistency yako, time and discipline. Kitu cha pili wanasema I don't have a talent for language, kwamba mtu mwingine anafikiri ni a gift. Of course wapo watu ambao ni gift, unakuta wao kucatch lugha ni chapu, lakini kuna watu wengi ambao wamejifunza lugha ukiwauliza wanasema it's not an issue of talents, ni kwamba repeat patience na being willing to learn. Yani kwa sababu lugha zinatofautiana, lugha zingine pengine ni rahisi kujifunza, zingine might be challenging, lakini being able to go through that hustle kujifunza, whether it takes 6 months, a year, 2 years, inakuwa inawezekana. Ya tatu, I need to live in a foreign country to learn the language, kwamba ndio inasaidia kwa sababu unakuwa repeatedly exposed na wale watu, maneno unakuwa unayasikia kila siku, lakini it's not the prerequisite kwamba ili ujifunze lugha lazima uende nchi ya wazao. Unaweza kuwa upo hapa hapa nchini ukajifunza lugha ya wenzetu. Siku hizi kuna mafunzo ya online, kuna applications, kuna podcasts, kuna shule, kuna language institutes hapa hapa ndani zinafundisha lugha. Na ya mwisho, au zipo nyingi, lakini just nanliu, I must be perfect before speaking, kwamba mtu anafikiri nikishajua grammar yote, past tense, present tense, wakati uliopita, wakati uliopo, nikishajua grammar zote, vocabulary zote, kuanzia hapo sasa ndo nianze kuengage na watu. Lakini na hicho hicho, lakini with that little that you know, unaweza kuanza kujiexpose na watu, kuongea, kwamba mwanzoni utakosea, lakini utachapia, but fluency is not the absence of mistakes, but rather the ability to communicate despite them. Kwa hiyo gradually your communication skills improve na unajikuta what looks like an overnight process, lakini unajikuta umeweza kumaster lugha.
Learning methods hizi ni chache tu, lakini mimi niko bias kwamba hii ya kwanza, language academies, schools and institutes, kwa sababu kuwa na mwalimu ambaye anaweza kutrack progress yako inakusaidia kujua kwamba labda sasa hivi kwenye vocabularies you're good, twende kwenye grammar. Kwenye grammar uko vizuri, labda sasa hivi tuje kwenye kusoma. Kusoma uko vizuri, labda sasa hivi tufanye hivi. Having someone who tracks your progress is a good way. Lakini pia siku hizi we have YouTube, unaweza kuwa unasikiza podcasts, that's a way of exposing yourself to that language. Lakini pia we have apps. These are more like supporting ili kukufikisha kwenye lengo, Duolingo, iTalki na zinginezo. Lakini pia kuna language exchange programs kwamba mimi najua Kiarabu tu, anajua Kiingereza, namfundisha anachokijua na yeye ananifundisha anachokijua. Huu ni msemo ambao I think sikumbuki nani aliyosema, sijui kama ni Bill Gates au who, lakini people overestimate what they can do in one year and underestimate what they can do in 10 years. Kwamba unaweza ukaanza sasa hivi ukasema bwana, nataka nijifunze lugha fulani, ukasema bwana, ndani ya miezi 6, labda ndo your hopes, ndani ya miezi 6 hii lugha niijue, lakini kumbe in reality hiyo lugha it takes 1 year to 2 years kujifunza. Kwa hiyo unaweza kusema bwana, mi within the next 2 to 2.5 years hii lugha nataka ni master, kuliko baada ya miezi 6 unajikuta hiyo lugha bado hujaimaster afu ukawa discouraged.